Kwenye dawati
La jinsia. Nilipofika kule nilivyoeleza maaskari, nikamwambia mimi sitaki kuonana na maaskari wa Murieti. Kwa bahati nzuri askari wa Murieti alikuwepo pale, wakanizuia kabisa kuonana na wewe, sikupata hiyo nafasi. Wakaniambia tunakupa nauli, nenda kituoni kule Murieti. Nilipofika Murieti wakaniambia kila siku nikurudi hapo, narudi unakuja kutafuta nini? Nikamwambia mtoto wangu anali kama hii, hamna hata huruma nyie, hamjazaa kwenda kila siku kuja kusumbua watu hapo, hujielewi wewe. Nikaondoka. Nilivyoondoka hata arabi yangu walininyang'anya. Na juzi hiyo nilivyokuwepo hapa wakatuma maskari kuja kumkamata baba, alikuja kunitishia maisha, ananiambia ataniwinda, atanikatakata mapanga, na alikuja kabisa mpaka mlangoni. Mimi sijaolewa, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kaja kutingisha mlango, atakuniua mimi na mwanangu. Alafu maskari naenda kituoni wananiambia ungesubiri mpaka pakuche, una haraka gani? Kaambia usiku ni mrefu, sasa hivi saa 6 mimi nikienda kuuawa. Wanaambia rudi nyumbani ukalae, endeni mkamalizane. Nikarudi kesho asubuhi nilivyoenda wananiangalia, askari mmoja akaniambia dada, nikiropokaji hujielewi. Nikarudi nyumbani, hamna alichofuatilia wala yule mtumia hata kuniua hajakamata wala kesi yangu haifuatiliwi na mtu yoyote, imenyamaziwa sasa hivi miezi 3. Mtoto wangu alilaitiwa tarehe 22 mwezi wa 3. Na mpaka sasa hivi mtoto wangu hajapona, na dawa inipa za uongo ninazo hapa, sio hata za kumtibu mtoto. Na hata hospitali nilivyoenda walimpima mtoto hospitali 2. Walinipeleka Murieti, majibu yakatoka ni kweli. Wakaniambia tutaamini vipi? Wakamleta Mount Meru. Kumleta Mount Meru mtoto wangu akapima, yule daktari akaniambia ni kweli, lakini majibu mengine hakutoka. Mimi nilifukuzwa pale ndani. Nikaambiwa toka, wewe utaenda kutangaza mambo kule. Kati ni hadharani, mtaani wote wanajua mtoto wangu amefanywa kitendo kama kile, alafu majibu ya mtoto wangu anapewa mtu mwingine.